Habari yako ndugu yangu, mimi naitwa Sheikh Said Rashid, kiongozi wa dini. Nimekuja kuangalia angalia maeneo ya Boma hapa kujifunza utalii.
Sawa. Kwa hiyo na mimi namuunga Mama Samia Suluhu Hassan kwa kutangaza utalii kwa njia ya picha kama hivi.
Naam.
Hii Ngorongoro Crater nimeichora hapa.
Hongera sana.
Asante.
Wewe ni mzalendo. Unaonaje ziara ya Mheshimiwa Rais kwenda kutangaza nchi yetu?
Ni nzuri sana hii, tumeifurahia kwamba utalii uendelee,
Sawa sawa kabisa. Watalii waendelee. Na hii unachora kuhamasisha.
kuhamasisha utalii.
Hongera sana.
Asante sana.
Endeleeni kumuunga Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan kwa nyinyi ni mawakala wa utalii, nyinyi ni mawakala wa Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan.
Sawa.
Hongera sana.
Asante sana.
Hapa ni Ngorongoro, ni eneo maalum pale Ngorongoro linaitwa Crater.
Great.
Tutafika hapa na Mheshimiwa Katibu Mkuu wa CCM Taifa. Sisi wazalendo tukienda kutembelea wageni nao wataingia. Hongera sana Mama Samia Suluhu Hassan. Nakupa mitano tena. Na wasalimu kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Asalamu alaykum warahmatullahi taala wabarakatuh. Kama kiongozi wa dini nimekuja mbele yenu kama wananchi wenzangu na jamii, baada ya kuguswa hasa na tamko la UVCCM Taifa kwamba tarehe 3 mwezi wa 6 watakwenda kufanya utalii Ngorongoro. Hili ni jambo zito, ni jambo la kuungwa mkono kwa nguvu yote, vijana wote wa Tanzania na mkoa huu wa Arusha. Kwanza tamko hili halijawahi kutokea toka tupate uhuru, lakini leo UVCCM baada ya kuona mama ametuanzishia albamu nzuri ya kutangaza nchi yetu, wameamua na sisi tukatembelee kufungua njia kwa wageni ambao watatoka nje kuja kutalii katika nchi yetu, tupate manufaa makubwa ya kiuchumi. Sisi wazalendo tutakapoanza kwenda kuunga mkono kutembelea mbuga mbalimbali, kujionea wanyama, kujionea maajabu saba, ni dhahiri wageni watavutiwa. Kama sisi wazalendo tunashangaa, na wageni watapenda zaidi kuja kushangaa na kujifunza katika nchi yetu.
Ni kuelekea ziara ya UVCCM Taifa na vijana kwa ujumla kwenda kutembelea hifadhi ya taifa ya Ngorongoro, na hii ni katika jitihada za vijana wa Tanzania kuunga mkono juhudi za Mheshimiwa Rais za kuitangaza nchi kupitia ile filamu ya Tanzania The Royal Tour. Hizi ni dakika chache tunazopata kuzungumza na kiongozi wa dini Sheikh Said, kiongozi maarufu wa dini hapa nchini. Katika mazungumzo yake anamgusia kiongozi wa UVCCM Taifa ndugu Kenan Kihongosi kwa kumwagia sifa lukuki kwamba ni jasiri, mwenye uthubutu na mbunifu.
Kama kiongozi wa dini thabiti ndani ya moyo wangu, toka sakafu ya moyo wangu, nampongeza kwa dhati Comrade Katibu Mkuu UVCCM Taifa. Kijana huyu anatuheshimisha sana, na shukrani zangu zote nampelekea Mama Samia Suluhu Hassan. Yeye ndio alimuona huyu kijana anafaa, kisha akathibitishwa na kamati kuu. Kijana huyu tunajivunia kwake, ni mbunifu, ni mtumishi wowote, hana ubaguzi. Jambo la kuibua na kuwatangazia vijana nchi nzima wakatalii. Kijana huyu ni kijana mwenye maono ya kuunganisha nchi, kijana mwenye maono ya kufanya kazi na Watanzania. Kwa hiyo shime shime shime, tuendelee kumuunga mkono kijana huyu na kumwombea, atatufanyia mengi zaidi.
Kiongozi wa dini hakuishia hapa, anawakaribisha wale wote watakaofanikiwa kwenda kwenye hii hifadhi ya Ngorongoro kwamba Arusha ni mahala pekee wanapoweza kupata huduma zote muhimu wanazohitaji katika safari hii. Kuna hoteli nzuri, kadhalika jiji ni safi, na hapa anamzungumzia mstahiki meya jiji la Arusha Mheshimiwa Maximilian Matle Iranqhe kwamba ni kiongozi wa aina yake.
Vile vile napenda kumpongeza sana Mheshimiwa mstahiki wetu meya jiji la Arusha. Mstahiki wetu meya toka ameingia madarakani, pamoja na majukumu mengine mengine yote ya kiserikali, lakini amebeba ajenda nzito ya usafi. Baada ya kufanya kazi kubwa Mheshimiwa mstahiki meya, jitihada zake kuonyesha matunda, usafi, miti, mazingira. Mfano hapa mimi nimekuja kutalii eneo moja linaitwa Boma. Boma ni sehemu maalum nzuri ya kupumzika. Tunawashauri wale wageni wetu ambao wanatoka wengine Iramba, hakuna sehemu kama hizi, waje hapa, waje walale hapa Arusha, kuna mahoteli mazuri, na waje watembelee kuona mazingira safi ya jiji letu la Geneva of Africa.
Mheshimiwa Mstahiki Meya, zoezi la kutengeneza jiji letu la Arusha endelea nalo, fanya kazi yako bila matatizo. Sisi viongozi wa dini tunatoa tamko rasmi, inna Allaha yuhibbu nadhifu, Mwenyezi Mungu anapenda sana usafi, na meya wewe ni msafi, endelea na shughuli yako, uko katika mstari wa maneno matakatifu ya Mwenyezi Mungu katika Bible na katika msahafu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema inna Allaha yuhibbu nadhifu, Mwenyezi Mungu anapenda mtu msafi. Inna Allaha yuhibbu almadinatu nadhifu, Mwenyezi Mungu anapenda mji msafi. Kwa hiyo endelee kufanya zoezi la usafi, na usafi ni utalii. Wa inna Allaha yuhibbu hijra, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anapenda sana utalii. Mheshimiwa Kana, niendelee na utalii.
Twenzetu Ngorongoro, utalii wa ndani unaanza na mimi, wewe na sisi sote. Kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kazi iendelee.